Hii ni Bibo Media.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye kwa sasa ana trendi katika vichwa vingi vya habari ni mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Simba. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana wakiwa uwanjani. Ifahamike tulimshuhudia aliweza kukosekana katika kikosi cha wachezaji 24 ambapo kikosi cha Simba hicho kiliweza kusafiri katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Zimbabwe ambapo kikosi hicho kitacheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platinum FC, na tunaona Morrison hakuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji 24 na kupelekea kuibua maswali mengi sana kwa wadau wa soka nchini. Kwa nini Morrison hakuweza kuitwa katika kikosi hicho? Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa za klabu ya soka ya Simba ziliweza kutoka na tukashuhudia video zikiweza kutrendi zikimuonesha Morrison akiwa hospitalini akipata matibabu, na tumeweza kushuhudia manesi wakimchoma sindano kutokana na ugonjwa ambao Morrison anaumwa. Lakini kwa upande mwingine watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nini hasa Morrison atakuja nacho ama ni nini Morrison ataongea kutokana na kikosi cha Simba kwa sasa kutokumwamini. Pia tumeshuhudia Morrison katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City kule mkoani Mbeya, Morrison hakuweza kusafiri na kikosi cha Simba. Vile vile katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC FC jijini Dar es Salaam, Morrison pia hakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Morrison alipewa mapumziko ya muda mchache kwa ajili ya kujiweka fiti na mechi hizi za klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Morrison ameweza kupata homa na kupelekea kutokujumuishwa katika kikosi cha watu 24. Lakini kwa upande mwingine kauli ya Morrison kwa upande wake ni kuhusiana na ishu ya kuipenda klabu ya soka ya Simba. Morrison ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba Simba ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika na kila mtu anatamani kuichezea klabu ya soka ya Simba. Hata yeye mwenyewe kipindi yupo Ghana, kuna kipindi Simba walienda kucheza na Asante Kotoko katika dimba la kule Ghana, na maneno ambayo Morrison aliweza kusema, aliona mpira ambao Simba wanaucheza na kuvutiwa nao na kusema kwamba anatamani siku aje kujiunga na klabu hiyo. Hatimaye kwa sasa ndoto zake zimetimia na ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba na anaipenda sana Simba Sports Club na hawezi kuondoka kwa namna moja ama nyingine, na atapambana kuhakikisha kwamba anapata namba katika kikosi cha kwanza. Vile vile Morrison tumemshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanakuwa na matukio ya kiutovu wa nidhamu, na tumeweza kuona Morrison anafanya hayo yote kutokana na mapenzi na klabu ya soka ya Simba. Hata yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba akiwa uwanjani akawa amevaa jezi nyekundu yenye mfuto mweupe, basi yuko tayari kupambana kwa changamoto yoyote ile ambayo atakutana nayo pale uwanjani. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.